الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، tuendelea na kitabu hiki عقيدة الإمام الشافعي من نصوص كلامه وإیضاح أصحابه. Na sisi tupo katika saifa ya 41 na tupo katika masala ya tatu, fi taqririhi anna at-tauhida awwalu wajibi ala al-mukallafi, yani katika kuthibitisha kwake Imam Shafi rahimahullah anna tauhida, kwamba tauhidi awwalu wajibi, kwamba ni jambo la mwanzo la kabisa la lazima, kwamba ndio wajibu wa mwanzo, kwamba ndio wajibu wa mwanzo ala almukallafi, kwa yeyote yule aliyekuwa tayari amekwisha kufika balighi na mwenye akili. Na tayari haya tumeyasoma kwa maneno mbalimbali yaliyokuwa yamekuja kutoka kwa Imam Shafi, kutoka kwa wanavyoni wa madhehebu yake. Na leo naendelea mbele. Waqala Al-Fudailu, na amesema Al-Fudailu rahimahullah, amesema aslu liimani indana, ambaye ni katika wanavyoni wa madhehebu ya Kishafi, anasema aslu liimani indana, kwamba asili ya imani kwetu sisi, wa faruhu, anasema aslu liimani indana, kwamba msingi ni imani, indana kwetu sisi, wa faruhu ba'da shahadati, na yanayofuatia baada ya imani, yani mambo yaliyokuwa sio ya imani hayo yatakuja baada shahadati wa tauhidi, baada ya shahada mbili na baada ya tamko la tauhidi, yaani tamko la la ilaha illa Allah. Lakini la mwanzo kabisa anakusudia aslu imani indana, kwamba la msingi kwetu sisi ni imani, ni la msingi kwetu sisi ni imani. Wa faruhu, ama yanayofuatia imani, yani mambo mengine yaliyokuwa ya imani, baada shahadati wa tauhidi, yatakuja na yatafuatia baada ya shahada na tamko la tauhidi, yani tamko la la ilaha illa Allah. Wa baada shahadati nabii, na baada ya shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu shahada ziko mbili. Ya kwanza kukiri haki ya kuabudiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba iko peke yake, kwake yeye peke yake, na ya pili wa anna Muhammadan rasulullah bil balaghi, yani kukiri kwa mtume kwamba mtume yeye amefikisha. Wa baada adai faraidi, anasema wa baada, na baada adai faraidi, ya mtu kutekeleza. Wa baada adai faraidi, na baada ya kutekeleza faraidi, yani ibada zilizokuwa zilizofaridishwa, sala, siyamu, zakatu, haji. Anasasidi kula hadithi, ni kuzungumza maneno yaliyokuwa ya ukweli. Wa hifdhul amanati, kisha ndio patafuatia kuhifadhiwa kwa amana. Kuhifadhiwa kwa amana. Amana ni jambo refu, lakini kwa hapa inakusudiwa ni kuhifadhiwa yale yote ambayo kwamba aliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaka waja wake wayatekeleze, na yale yaliyokuwa yote wajiepushe na yale yote yaliokuwa waja wake amewakataza. Kisha akaika hamza lam na khe, maka anakusudia ila akhirihi, mpaka mwisho wake tena ya mambo mengine yanayofuatia katika mambo yanayohusiana katika vipengele mbalimbali vya dini. Fajala hadhihi al-amala, utakuta Fudaili huyu ambaye ni katika wanavyoni na katika maimamu katika madhehebu ya Kishafi.
Yeye mwanachuoni huyu fajala hadhihi al-a'mala, ameziweka hizi amali au amezifanya amali za sala na amali nyinginezo za kuzungumza kweli, kuhifadhi amana na mambo mengineyo. Haya ameyafanya baada shahadataini, baada ya nini? Baada ya shahada mbili. Ina maana ni dalili kwa mwanachuoni huyo wa madhehebu ya Kishafi kwamba jambo la mwanzo kabisa litakiwalo kwa yule aliyekuwa mukallafu sharii ni shahada kwanza, shahada. Na ndio maana inatakiwa watu wajitahidi sana kusoma vitabu vya tauhidi, wajitahidi watu kusoma vitabu vya tauhidi kwanza, ili wakapata kuelewa hii shahada. Hii shahada inataka isomwe na ieleweke. Watu wengi wanafupilizika, hawajui shahada hasa, wanajua kijuujuu. Na ndio maana ukaona wengi wanafikiria wao kwamba litawanufaisha lile jambo la kutamka la ilaha illa Allah bila ya kujua maana yake, bila ya kuzijua sharti zake na wakazifanyia kazi, bila ya kutekeleza yale yote yanayopelekewa na tamko la shahada mbili. Kumbe sivyo mambo yalivyo, halimnufaishi mtu mpaka aweze kutekeleza haya. Waqad nassa Shafi'i, na kwa hakika ametoa maelezo Imam Shafi rahimahullah fil ummi, katika kitabu chake cha Ummi, ala kauni tauhidi, maelezo au maneno yanayoonyesha yake yeye mwenyewe Imam Shafi rahimahullah, yanayoonyesha ala kauni tauhidi, juu ya maneno yanayofahamisha kuwa tauhidi, yani kwa tamko la shahada mbili, awwal wajibu, kwamba ndio wajibu wa mwanzo, fi mawdhi'i nadiri, tena katika pahala palipokuwa nadir. Ameeleza hayo katika pahala palipokuwa nadir, yani pahala palipokuwa pa ulazima. Haithu qala fi sha'ni salati, aliposema Imam Shafi kuhusu swala la sala, alizungumza swala la sala athnaa naqashihi, pale athna, ndani ya mjadala wake alikuwa akiujadili, athnaa naqashihim, yani wakati wa maelezo yake, ahadi man yarauna, na mmoja kati ya mnakasha wake, yani mjadala wake, na ahadi man, na mmoja katika wale ambao yarauna, wanaoona na kuitakidi anna tarika salati, kwamba mwenye kuacha sala la yuktalu, hauliwi, kwamba mwenye kuacha sala hauliwi. Na Imam Shafi naye ndio msimamo wake ndio huu huu, kwamba tariku salati make hauliwi na wala hakufurishi maadamu anaacha sala, haitakidi kama sala sio lazima kwake yeye. Wanavyuoni wengi kama Imam Ahmad bin Hanbali na wengineo kwamba mtu alikuwa hasali kwa sababu yoyote itakayokuwa ile, kwa wao ni kafiri, na katika mahakama ya Kiislamu hukumu yake ni kuuliwa. Imam Shafi yeye msimamo wake kwamba sio kafiri mpaka atakapokuwa hauitakidi, yani hauamini ulazima wa ibada ya sala, ama hapo ndio atakufurishwa. Haithu qala fi sha'ni salati, aliposema Imam Shafi katika suala la sala, athnaa naqashihi, wakati wa mjadala wake alikuwa akijadiliana na ahadu man yarauna, na mmoja katika wale wanaoona anna tarika salati, kwamba mwenye kuacha sala la yukutalu, hauliwi, na yeye ni mmoja kati ya hao wanaoitakidi hivi. Hiya abyanu maftarada Allahu azza wa jalla alayhim ba'da tauhidi llahi wa shahadati anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anasema hiya abyanu, yani jambo hili, hadi hiyo ibada ya sala, abyanu, iko wazi kabisa kwamba maftarada Allahu azza wa jalla alayhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Hajaifaridhisha ibada ya sala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa baada tauhidi llahi, ameifaridhisha ibada ya sala baada tauhidi llahi wa shahadati, baada ya kumpwekesha Allah katika ibada, wa shahadati, na katika shahada, maana tauhidi llahi katika shahada ya kwa hapana mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa shahadati anna Muhammadan, na baada ya shahada kwamba Muhammadin Rasulullah ni mjumbe wa Allah, ndio Allah akaifaridisha ibada ya sala. Mwanzo Allah alifaridisha shahada mbili tu, walimani bima jaa bihi, alafu anasema na kuamini yale yaliyokuwa jaa bihi, aliyokuwa amekuja nayo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, min Allah tabaraka wa taala, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana sala imekuja baada ya shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah, hiyo ya kwanza ndio inajulikana kama ni tauhidi, na ya pili na shahadatu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndio baada ya hapo inakuja liko yamini yote aliyokuwa amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio inakuja zakati, inakuja funga, inakuja hija na mambo mengineyo. Wa hadha nafsun fi anna awwala wajib, wa hadha nafs, na hii ni dalili kutoka kwake Imam Shafi rahimahullah, yani kwa maneno yake mwenyewe Imam Shafi rahimahullah, fi anna awwala, dalili inaonyesha kwamba awwala wajibi, kwamba wajibu wa mwanzo kabisa huwa tauhidu, ni tauhidu, yani ni kukubali kwamba Allah ndiye mwenye haki ya kuabudiwa peke yake, wengine wote wanaoabudiwa badala yake yeye hawana haki ya kuabudiwa, wanaabudiwa lakini hawana haki ya kuabudiwa. Wa shahadatu birrisalati, na vile vile kwamba amali ya mwanzo kabisa au wajibu wa mwanzo vile vile ni kushuhudia birrisalati, ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuamini kwamba wa anna salata hiya alwajibu thani, kwamba ibada ya sala ni wajibu wa pili, ni wajibu wa pili baada hataini shahadataini, baada ya hizi shahada mbili ndio itafuatia wajibu, yani ulazima wa ibada ya sala. Ala ma warada fi hadithi Muadhi, na dalili ni kutokana na yale yaliyokuwa yamekuja fi hadithi Muadhi, katika hadithi iliyopokelewa na sahaba Muadhi radhiallahu anhu wakati alipotuma yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam Yaman. Kwa hiyo jambo la kwanza ni shahada. Watu wengi ndio wanaotafuta, anagombana, mimi mke simtaki, au mimi yule simtaki, hasali bwana, atasali vipi? Jambo la kwanza wewe mtu mfahamishe shahada, yaani mfahamishe yale mambo yanayohusiana na imani. Ile imani ikiingia ndani ya moyo yule, na make mambo ya tauhidi yakisomeshwa pahala na aqida, basi moyo unakuwa unasafika, na kama kuna kibwengwe cha kidini au cha kibinadamu, yani shetani, basi kinakuwa kinakimbia kidogo kidogo tu. Utamkuta wewe yule ile imani ikikaa ndani ya moyo wake kwa kiasi kile akachoanza kukaa, basi yeye mwenyewe anaanza kufanya nini? Anaanza kusali yule, na atakuwa na kuhimiza, lakini wewe kazi yako wala usali sio shauri yako, utaenda kukaa nyumbani benki. Sasa haya anaenda kazi kukaa nyumbani benki, yeye hajui mambo ya katika imani. Kutekeleza mazuri kunataka imani na kuyaacha mabaya kunataka imani, na ndio maana watu wanapitana katika haya kwa mujibu wa imani zao walizokuwa wanazo. Nataka imani, tena imani ya kweli kweli. Sasa unaruka tu usali sio, au unarika yaani mashungi ndio huvai sio, sasa vipi mashungi? Yule anaona tabu katika yale. Wewe jitahidi asome, afahamishwe imani, na ndio jambo la kwanza la shahada. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa katika kipindi cha miaka 13 ya utume Maka, hakulingania ibada yoyote, wala Allah hakumfaridishia ibada. Kama ibada ya sala basi imekuja mwisho mwisho, na kauli ile kwa arjahi imekuja katika kipindi cha mwisho mwisho cha utume cha Maka, kisha baadaye ndio akahamia Madina.
Lakini alikuwa kazi yake ni imani, yani analingania watu masuala ya kuamini, na ndio maana ukakuta watu wakatengenekea, na wale waliokuwa hata wamekuja wameingia katika Uislamu katika kipindi cha utume Madina, lakini wanawakuta wale waliokuwa wanao waliowatangulia wao katika Uislamu, wao wako wazuri katika imani. Kwa hivyo wamekuwa ni watekelezaji waliokuwa wazuri mno katika utekelezaji. Mwambie mtu ni adhana yake. Anasema wadhakara fil ummi, na ameelezea Imam Shafi katika kitabu cha Ummi aidan vile vile anwanan, ameelezea kichwa cha habari fi mubtadai tanzili, kuhusu chanzo cha uteremsho wa aya au sura zilizokuwa zimeteremka. Vile vile ameelezea katika anwani, yani katika anwani, yani somo linalozungumzia fi mubtadai tanzili, yani mwanzo wa uteremsho, wal fardhi ala nabii, na mwanzo wa yale yaliyokuwa yamefaridishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ya mwanzo yaliyokuwa yamelazimishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia ameelezea Imam Shafi rahimahullah hayo. Thumma, kisha ala nnasi, na yale yaliyokuwa Allah ameyafaridisha kwa Mtume. Thumma ala nnasi, na aliyokuwa ameyafaridisha kwa watu, ameyafaridisha kwa watu. Ashaba fihim, tena Imam Shafi rahimahullah ameelezea hayo ashaba fihi, yani kwa maneno yaliyokuwa mengi, fihi, katika masala hayo ameelezea ashaba fihi, yani kwa maneno yaliyokuwa mengi zaidi, fihi, katika masala hayo. Wa mujazu, na kwa ufupi, ma dhakarahu, ya yale yaliyokuwa ameelezea Imam Shafi. Kaelezea kwa maneno mengi, lakini hapa ni kwa mukhtasari, au sio? Anasema wa mujazu, na kwa ufupi, ma wa yale ambayo dhakarahu, alikuwa ameelezea Imam Shafi kuhusu uteremsho wa mwanzo, kitu gani Allah alichokiteremsha katika Qur'an al-Karim kwa mtume wake, na faradhi gani, yani jambo gani la lazima alikuwa ameliteremsha kwa mtume wake na kwa watu, ambalo kwamba Imam Shafi ameelezea kwa maneno mengi masala hayo. Wa mujazu ma dhakarahu, na ufupisho wa yale aliyokuwa ameelezea, kaelezea hivi ufupisho wake, kwa ufupisho wake, anna Allaha anzala faraidahu, kwamba Allah ameteremsha ibada zake za faradhi kwa mtume wake na kwa watu wote, kama alivyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma atba'a kulla wahidin minha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafuatishia kulla wahidin minha, yani kila moja kati ya faraidhi hizo, yani katika ibada hizo za faradhi akafuatishia baada hii fardan, katika fardhi nyingine. Anasema thumma atba'a, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafuatishia kulla wahidin minha, kila moja kati ya hizo fardan, akafuatishia faradhi nyingine, baada hii kaja nyingine, baada ya hii kaja nyingine, yani baada fardhin, baada ya faradhi, faradhi baada ya faradhi, hazikuja kwa pamoja, zinakuja baada kwa baada. Na ndio maana utaona hata mfano sala ilikuja kabla katika wakati mtume alipokwenda Miraji, ambacho ni katika kipindi cha mwaka wa 10 cha utume wa Maka. Baadaye pakakaa ikafaridishwa ibada ya siamu ya funga, ikafaridishwa Madina tena katika mwezi wa Shaabani katika mwaka wa pili hijiria, katika mwaka wa pili hijiria mwezi wa Shaabani ilikuwa. Kisha mfano tujalie, tuchukulie hija imekuja kufaridishwa katika mwaka wa 9 ala arjahi, kwa kauli ambayo kwamba ilikuwa sahihi, kwa sababu kuna kauli tatu kwa wanavyuoni. Wako waliosema mwaka wa 6, wako waliosema mwaka wa 9, na wako waliosema mwaka wa 10. Waliosema mwaka wa 10 wanategemea dalili kwa kuwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alihiji katika mwaka wa 10 Hijiria, na waliosema mwaka wa 9 wanasema ndio alihiji Abubakar na Waislamu kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam awapeleke watu Maka wakahiji.
Na waliosema kama ni mwaka wa 6, kwa sababu ndipo ziliposhuka aya za Qur'an Karim katika Sura Bakara zinazozungumzia kuhusu alhajju ashhurun ma'lumatin, na mfano wa aya kama hizo kwamba ibada ya hija imewekewa miezi maalum, lakini kauli kwa sahihi mwaka wa 6 ndio baada kwa aya ikashuka ya 96 ya Sura Al-Imran, walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ndio maana akamtuma Abubakar awapeleke Waislamu awaongoze, yeye hakwenda. Lakini pale ni ibada ya faradhi ya zakati itakuta faradhi zimekuja zimefuatishiwa na Allah, moja baada ya nini, baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, fi hini fi hini ghairi hini, yani katika zama, yani katika muda imekuja faradhi hii usiokuwa muda, yani fi hini ghairi hini, yani kila moja imekuja na muda wake, imekuja na zama yake, zama zake, katika zama zilizokuwa si zama za faradhi nyingine, sio zama za faradhi nyingine. Utakuta fi hini ghairi hini alfaradhi, yani katika zama hizi haikuja faradhi nyingine kabla yake, imekuja hii baadaye ikaja hii. Fa awwalu ma anzala alayhi, na kwa upande wa uteremsho la mwanzo kabisa Allah alikuwa ameliteremsha kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aya za Qur'ani al-Karim hizi, ikra bismi rabbika, kwamba soma bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Walam yu'mar, na wala hakuamrishwa an yad'u al-mushrikina, kuwaita washirikina, yani awaite katika imani. Famarrat lidhalika muddatun, ulipita muda mwingi hakuamrishwa kwamba yeye awalinganie washirikina kuja katika Uislamu. Thumma, kisha umira, ndio akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallama an yuallimahum, kwamba awafundishe wao hao nuzula alwahyi alaihi, kuhusu kuteremshwa kwa wahi kwake yeye, yani awafundishe kwamba umeshuka wahi kwake yeye, wahi ambao ulikuwa unamuonesha yeye kama yeye ni mtume. Wayaduuhum ila al-imani bihim, na awalinganie wao katika kumwamini, yani katika kuamini hayo ambayo kama alikuwa yeye amepewa wahi. Fakhafa takdhiba, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka wahi kwake yeye na alikuwafundisha, baada ya kuwafundisha na kuwajulisha watu kuhusu kuteremka kwa wahi kwake yeye, kama yeye ameteremshwa wahi ambao amemfanya kwa yeye ndio mtume. Wayaduuhum ila al-imani bihi, na kumwita yeye na kuwaita wao katika kumwamini yeye na alikuwa amekuja nayo. Fakhafa takdhiba, na mtume akaogopea kukadhibishwa, Fafuridha alaihi iblaghuhum, ndio pakafaridishwa baada yako kuwaita, akaogopea kukadhibishwa, wake kukataliwa. Hapo sasa ndio Allah fafuridha alaihi, pakalazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwake iblaghuhum, kuwafikishia wao, wa ibadatuhu, na kwamba wamwabudie yeye Allah peke yake. Walam yufrad qitaluhum, na wala hapajafaridishwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapiga vita wao washirikina au kupigana nao vita hao washirikina. Walam ya'muruhu, na wala hakuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala bi'azzalatihim, hakuamrishwa kujitenga nao hao washirikina, wala Allah hakumwamrisha kwanza kupigana nao, wala hakumwamrisha kujitenga nao. Wa anzala alaihi, bali Allah alimteremshia aya za Qur'an al-Karim katika suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, sema ewe Muhammad, ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, kwamba mimi la a'budu, kwamba siviabudi ma ta'budun, Vile ambavyo kwamba mnavyo viabudia nyinyi. Thumma anzala baada hadha, kisha Allah akateremsha baada ya haya, fil hali lati, katika hali ambayo furidha fiha, palifaridhishwa katika hali hiyo, azlatul mushrikin, yani kujitenga na washirikina. Kisha baada ya hapo, baada ya kushuka hizi kul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ndio baada ya hapo. Kabla ya hapo alikuwa hajafaridhishwa kujitenga nao, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuteremsha suratul kafirun, thumma anzala ba'da hadha, kisha ndio akateremsha baada ya haya, fil hali allati, hali ambayo furidha fihi, palifaridhishwa katika hali hiyo, azlatul mushrikin, kuwatenga washirikina, yani kujiweka mbali na washirikina. Ndio ikashuka aya ya 68 ya Suratul An'am inayosema wa idha ra'aita alladhina, na utakapowaona Muhammad wale ambao yakhuduna fi ayatina, waliozama katika aya zetu, yani kuzifanyia mzaha, fa'arid anhum, wapuuzilie mbali, kwa maana jitenge nao. Thumma madha Shafi'i, kisha Imam Shafi'i akaendelea ala hadha almutawal, kuweza kuelezea mfuatano huu wa kipi kilikuja mwanzo, shahada mbili, kisha baadaye kikaja kipi, kisha baadaye kikaja kipi, kisha Allah akateremsha kitu gani katika Qur'ani. Yani thumma madha Shafi'i, kisha akaendelea Imam Shafi'i rahimahullah ala hadha almutawali, akaendelea na kuelezea mfuatano huu, baada ma nazala min al-idhni bilhijrati, baada ya Allah kuteremsha aya za ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuhama.
Yubainu yubainu
Na anasema ala hadha almutawali yubayinu,
nuni la nawali pana nuni pana tena
na ala hadha, hebu soma basi, wewe imefika vutika
hadha munawa.
haya. Sasa thumma madha Shafi'i, kisha akaendelea Imam Shafi'i rahimahullah ala hadha almunawal, katika kuelezea haya ambayo kwamba yalikuwa yamepokelewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yubayinu, na huku akawa anabainisha Imam Shafi'i rahimahullah, ma akabainisha kwamba ma nuzila min al-idhni bilhijrati, akabainisha ma nuzila, yale ambayo kwamba yalikuwa yameteremshwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam min al-idhni, katika ruhusa bilhijrati ya kuhama, yani kuhama Maka kuja Madina. Thumma fardhiha, kisha akabainisha ulazima yale yalikuwa yameteremshwa na Allah kuhusu ulazima wake huko kuhajiri, yani huko kuhama. Na vile vile waliidhni bilqitali, kisha akabainisha Imam Shafi rahimahullah ruhusa aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupigana vita na makufari. Thumma fardhihi, kisha akabainisha alivyofaridhishiwa, yani alivyolazimishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile swala la kupigana vita. Munabbihan ila hali ya kuwa Imam Shafi rahimahullah ni mwenye kubainisha, ni mwenye kuzindua. Munabbihan, hali ya kuwa alikuwa ni mwenye kuzindua haya kwamba ndivyo yalikuja hatua baada ya hatua. Ila anna bitidaa alfarad, akafika kuonesha kwamba kuanza kwa ibada zilizokuwa za lazima au mambo yaliyokuwa ya lazima ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala nasi, na juu ya watu wote, kwamba jambo hili la kufaridhishwa haya na haya, yani Allah kulazimisha kwa mtume wake na kwa watu wengine wote haya na haya, kana bihadha tadarruji, kama haya yalikuwa kwa nini Yalikuwa kwa mpangilio, yalikuwa kwa mpangilio, yaani kwa mfuatano, sio kama ni mambo ambayo kama yalikuwa yamekuja yote kwa pamoja tu. Lakini juu ya yote ile la mwanzo ni nini? Ni shahada mbili. La mwanzo ni shahada mbili. Kwa hivyo fatahasala min kalamihi, pamepatikana kutokana na maneno yake Imam Shafi rahimahullah alikuwa ameyasema, na sisi tumeona kwa ufupi haya, lakini yeye aliyaleta kwa maneno mengi kweli kweli katika kitabu chake cha Umm. Lakini pamepatikana kutokana na maneno yake anna awwala fardhi, kwamba faradhi ya mwanzo ni jambo la mwanzo lililolazimishwa ala nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la mwanzo lilikuwa limefaridhishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada marhalati al-imbai, baada ile hatua ya kupewa yeye utume, baada marhalati al-imbai, baada ya hatua ile ya kupewa utume, yani ikashuka aya 5 katika Ikra pale, Ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, zile ambazo zilimfanya yeye kama ni chakuwa nani sasa, kisha ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada marhalati al-imbai, baada ya hatua ya kupewa utume, allati, hatua ya mwanzo, lam yu'maru fiha, katika hatua hiyo ya baada yeye kupewa utume hakuamrishwa kwanza hapo alipopewa utume mwanzo, lam yu'mar fiha, hapo anapewa yeye utume hakuamrishwa katika hatua hiyo bid'awati, hakuamrishwa kulingania watu, hakuamrishwa kwanza kulingania watu. Huwa fardhul balaghi, kisha baadaye huwa alfardhul balaghi, ndio pakafaridishwa kwake kufikisha, wa ibadatullah, na pakafaridishwa kwake jambo la kuwa kwamba akuabudiwa aabudiwa Allah peke yake, na walinganie watu katika jambo hilo. Wanabaha na Imam Shafi vile vile katika maneno yake hayo akazindua ila anna surata al-kafir, ila anna surata, kwamba sura anakusudia al-kafirun, suratul kafirun nazalati, kwamba sura hii imeteremka libayani hadha al-amri, kwa ajili ya kubainisha jambo hili, kwamba sura hii imeteremka kwa ajili ya kubainisha jambo hili. Jambo hili lipi? Kwamba ulazima kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye lazima awafikishie sasa mafuka watu kwamba mwenye haki ya kuabudiwa ni nani? Allah. Yani anasema kwamba sura hii imeteremka libayani hadha al-amri, kwa ajili ya kubainisha jambo hili. Jambo hili lipi? Yani jambo la fardhul balaghi, la ulazima wa kufikisha, wa ibadatullahi, na ulazima wa kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yani sura hii imebainisha, imekuja imeteremka kubainisha hayo. Wa suratu, anasema na sura tul kafirun, kama la yakhfa, kama ilivyokuwa la yakhfa, hapa fichikani, nafsun, kwamba ni dalili, ni dalili, ni dondoo la dalili linaloonyesha
في إفراد الله
fi ifradi llahi, katika inayoonyesha kama suratul kafirun, kama la yakhfa, kama ilivyokuwa hapa fichikani, nafsun, kwamba suratul kafirun nafsun ni dalili inayoonyesha fi ifradi llahi bil ibadati, ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ya kuabudiwa Allah peke yake. Alafu
ونبذ كل ونبذ
wanabidhi, na vile vile sura hii suratul kafirun imekuwa ni dalili ya wazi wazi kuonesha kwamba wanabidhi kulli maabudin siwa, kwamba atupiliwe mbali au aachiliwe mbali kila mwenye kuabudiwa siwa asiyekuwa ye Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba atupiliwe mbali asiabudiwe. Sura hii narudia tena hapo, anasema wanabaha, na akazindua Imam Shafi rahimahullah maneno haya, ila anna surata, kwamba suratul kafirun nazalat libayani, kwamba imeteremka kwa ajili ya kubainisha hadha al-amr, kubainisha jambo hili. Jambo gani?
La albalagu, la ulazima wa kufikisha, wa ibadatullah, kama ni na ulazima wa kuabudiwa Allah peke yake. Wa suratu, kisha akasema Imam Shafi rahimahullah hivi, na sura ni sura hii Suratul Kafirun, kama la yakhfa, kama ilivyokuwa hapafitikani, nafsun ni dalili fi ifradi llahi bil ibadati, katika kupwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuabudiwa, yani kwa maana aabudiwa Allah peke yake, wanabidhi kulla maabudin siwa, na kutupiliwa mbali kila ambaye mwenye kuabudiwa asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha, kwa ajili hii, warada fil hadithi, ndiyo maana ikaja katika hadithi annaha, kwamba sura hii yani Suratul Kafirun bara'atun minashirki, kwamba sura hii imekuja bara'atun minashirki, yani imekuja kuwaweka watu mbali na nini? Na ushirikina. Imekuja kutenga, yani kuwatenga watu mbali na ushirikina. Rawahu Ahmad wa Abu Dauda, hadithi ameisimulia Imam Ahmad bin Hanbali na ameisimulia Abi Daudi. Haya, kwanza adhana kwa ajili ya sala ya Isha.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد.
Naam, anasema wakad sanbata, ndio wakad sanbata, au sio? Kwangu imefutika hapo, haionyeshi kitu. Wakad sanbata, na kwa hakika wamefanya istinbati ahlul ilmi, wenye elimu, kwa maana wametoa wenye elimu min kauli Shafi'i, kutokana na maneno ya Imam Shafi'i haya fil ummi, yaliyokuja katika kitabu chake cha Ummi. Haya kwa sisi tumeyasoma kwa ufupi, haya kwa sisi tumeyasoma kwa ufupi. Bil ijabi, alafu
تعليم الأولاد.
bil ijabi wamefanya istinbati wanavyuoni kutokana na haya kwa Imam Shafi alikuwa ameyasema na mengi alikuwa ameyasema katika kitabu cha Ummi. Biijabi taalimi al-auladi, wamefanya istinbati, yani wametoa kwamba Imam Shafi katika maneno ya Imam Shafi kwamba kuna ulazima wa kufundishwa kwa watoto as-saharata, kufundishwa masala ya kujitahirisha, wasalata, na kufundishwa sala ya namna ya kusali na yote yanayohusiana na ibada ya sala, yani wafundishwe tohara na wafundishwe nini, wafundishwe mtoto akishafika miaka 7 au tayari haya tayari kishafundishwa, anafanya nini, anayajua. Yani kutokana na maneno ya Imam Shafi ndio wanavyona wamefanya istinbati, yani wametoa ugunduzi wa masala haya fil ummi, katika kitabu chake cha Ummi, biijabi taalimi al-auladi, kwamba kuna ulazima wa kufundishwa watoto as-saharata wasalata, na vile vile wadharbihim, wa kupigwa kwao hao watoto alaiha, juu ya hiyo ibada ya sala itakapokuwa hawasali, lakini watapigwa katika kipindi gani? Idha aqalu, watakapokuwa tayari wamekwisha kuwa na akili.
Nayo ni katika kipindi cha miaka 10, kuanzia kipindi cha miaka 10. Faman ihtalama, anasema yule ambaye kwamba atakayebaleghe, au haba au istakmala, ama yule ambaye kwamba atakayebaleghe, yani kwa kutumia njia kama vile ya kushika maji, yanaonyesha maji hayo kwa kumtoka, kama tayari ameshafanya nini, amekwisha baleghe. Faman ihtalama au hadha, yote anakusudia maneno haya kwa njia ya ihtalama au njia ya hadha, yani ni katika alama za kubaleghe kwa mtoto, ni katika alama za kubaleghe kwa mtoto. Au istakmala, au kwa yule atakayekamilisha 15, miaka 15, na zote hizo ni katika alama za kubaleghe. Maana wakati mwingine mtu anatoka maji, wakati mwingine hatoki maji, bali anakuwa anaota, yani anywele katika sehemu ambazo za siri, na wakati mwingine anatimia umri wa miaka mingapi? 15. Akitimia umri wa miaka 15, maana tayari kisha kwa balighi huyo. Ndio sasa man ihtalama au hadha au istakmala 15 lazimahu alfardhu, itamlazimikia yeye alfardhu, yani ulazima wa nini? Wa ibada, ulazima wa ibada, ulazima wa ibada, yani kisheria. Sasa ama katika kipindi cha kuwa na akili atapigwa tu ili apate kupata kujua kama ibada ni jambo kubwa, lakini katika miaka 7 mtoto atahimizwa tu, hapigwi. Miaka 8 hapigwi, 9 hapigwi, 10, kuanzia 10 ndio atapigwa. Lakini akifika kiwango cha baleghe, ima cha kutimia umri miaka 15 baleghe yake, au kama ni kuota, au kama itakuwa ni kwa njia yote ya kubaleghe ile, hapo sasa lazimahu alfardhu, itamlazimikia yeye ulazima kwa kuabudia, ile kufanya mambo anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Istanbatu, wanavyuoni wamefanya istinbati katika maneno ya Imam Shafi rahimahullah, anna awwala wajibi, kwamba Imam Shafi katika maelezo yake hayo marefu yenye maneno mengi ambayo ufupi wake tushausoma sisi zaidi hapo kabla ya adhana, kwamba anna awwala wajibi, kwamba wajibu wa mwanzo indahu, kwake yeye, yani kwake Imam Shafi rahimahullah, huwa shahadatani, ni shahada mbili, ni shahada mbili, ni shahada mbili. Liannahu lam yujibu mukhatabata al-auladi, liannahu, kwa kuwa yeye Imam Shafi lam yujibi, hakuwajibisha mukhatabata al-auladi, yani mukhatabata al-auladi, kuambiwa watoto, idha aqalu binadhari al-kalami, kwamba watakapokuwa na akili, kwamba binadhari al-kalami, kwamba waangalie al-kalami, waangalie ilmu ya maneno. Bal wala tajdidi shahadataini, wala tajdidi shahadataini, wala hakutakiwa watoto baada ya kuwa na akili kwamba wao tajdidi shahadataini, kwamba watamke upya shahada mbili. Wadhalika, na haya ni kuwa anna adaa shahadataini, anna adaa shahadataini, kwangu mimi haiwezi kwa sababu qad tamma, kwa hakika kumekwisha kamilika, kabla dhalika, kabla ya nini?
قد تم.
Kabla ya hapo. Na ndio maana Imam Shafi katika maneno yake hakulazimisha mukhatabata al-auladi, kwamba wasemezwe watoto idha aqilu, kwamba watakapokuwa na ufahamu wa mambo, binadhari al-kalami, kwamba waangalie elimu ya maneno, bal wala tajdidi shahadataini, wala hakulazimisha kwamba waambiwe watoto kutajididi shahadataini, yani kutamka upya shahada mbili. Kwa nini? Wadhalika anna adaa shahadataini, kwa kuwa suala la kutekelezwa kwa shahada mbili kadi tamma, kumekwisha kamilika, kabla dhalika, kabla ya hapo wao kufahamu. Imma bilafzi, Kulikamilika imma kwa matamshi waliokuwa wametamka hao watoto hizo shahada mbili, au maana, au kwa maana ya maneno kama hayo ya shahada ngapi? Shahada mbili. Kwa hivyo kwa wao tayari washatamka. Wala yumkinu, wala haiwezekani an yujiba Shafi'i salata, kuilazimisha ibada Imam Shafi rahimahullah sala maa takhallufi al-asasi al-awwal, pamoja na kukosekana kwa msingi wa mwanzo, alladhi msingi ambao tubuna alaihi, ndio kunajengwa katika msingi huo jamiu liibadati, ibada zote. Ina maana Imam Shafi aliposema kwamba jambo la mwanzo watoto wa Kiislamu wakisha kuanza kwa nao ufahamu wa mambo wafundishwe sala, ina maana moja kwa moja yeye swala la shahada mbili hakulizungumza kwamba kwa watoto wa Kiislamu kwa kuwa lishakamilika kwa wao, linakuwa tayari lishafanya nini? Lishakamilika kwa wao, lishakamilika kwa wao. Limekamilika kwa wao vipi? Imma billafzi au maana, imma kwa kutamka au kwa nini? Kwa ile kupatikana maana ile shahada mbili. Yaani wanakulia hivyo na wanafahamu hivyo kwamba mwenye haki ya kuabudiwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala mtu asikasema kwamba Imam Shafi anataka analazimisha watoto kwamba wafundishwe jambo la mwanzo kusali. Sasa kwa nini hakusema mbona jambo la mwanzo wafundishwe nini? Shahada mbili. Swala ya shahada mbili ishakamilika, najua hivyo Imam Shafi, ima kwa kutamka au kwa maana ya kama hayo matamshi ya shahada mbili kwa wao. Wala yumkinu, na wala haingii akilini, kwa maana wala haiwezekani an yujiba Shafi'i, awajibishe Imam Shafi rahimahullah as-salata, ailazimishe ibada ya sala maa takhallufi al-asasi al-awwal, pamoja na kukosekana kwa msingi wa mwanzo, yaani ndio shahada. Ina maana hata alipolazimisha sala kwa watoto waliokuwa tayari washafika umri wa miaka 7 na wapigwe watakapokuwa na akili, ina maana moja kwa moja msingi wa mwanzo ushakamilika kwa wao, ushakamilika. Ndio maana akaamrisha hivyo msingi wa mwanzo ambao tubuna alaihi jamiu libadati, ndio hujengwa juu ya msingi huo jamiu libadati, ibada zote, na msingi wenyewe ni shahada mbili. Na ndio maana tukasema jambo la kwanza, mtu nyumbani asifukuzie hasara katika kugombana naye tu, ajitahidi kumfundisha mambo ya imani yule waifu pale, na huku anamwambia sala, ampe nasaha kama kinatakiwa tutekeleze ibada. Sisi tumeumbwa katika dunia hii. Allah anasema na Qur'an al-Karim, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, waifu kwamba sikuumba majini na watu illa liya'budun, isipokuwa kwamba waniabudie mimi tu. Waifu tuabudie, yani unampa nasaha tayari za kiimani zile, kisha ndio atapata mambo. Yani sio kama mtamshinda shahada mbili, kinachotakiwa tumfundishe zile shahada azifahamu, umfundishe ile mambo ya imani haya ayafahamu, ingie ndani ya moyo wake, kisha ndio atapata yale. Kwa hivyo haiwezekani kwamba Imam Shafi akalazimisha ibada ya sala kwa watoto pamoja na kuwa nguzo ya mwanzo ambayo ndio hujengewa ibada zote katika nguzo hiyo haipo. Ibada zote kama vipi? Min salati wa ghairiha, katika sala na ibada nyinginezo zinajengwa juu ya hiyo nguzo ya mwanzo ambayo ni nini? Shahada mbili. Wa huwa tauhidu, na hiyo nguzo ya mwanzo ni tauhidi. Na tukisema tauhidi maana yake ni tamko la shahada mbili, na tamko la shahada mbili. Kama qala tilmidhu, kama alivyosema mwanafunzi katika talamidhi Shafi'i, katika wanafunzi wa Imam Shafi, katika miongoni wa wanafunzi wa Imam Shafi Muhammad bin Nasri kasema hivi: walam yaftarid alayhi, na wala hajalazimisha kwa walam yuftarad alayhi, na wala hapajalazimishwa kwa wao, baada tauhidihi, baada ya shahada mbili, Wa tasdiqi, baada ya kushahada, baada tauhidihi, baada ya shahada ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tasdiqi birisala birusulihim, na baada ya kusadikishwa kwa mitume wake, wama jaa min indihi, na baada ya kusadikishwa na kusadikiwa yale yaliyokuja min indihi, kutoka kwake yeye, faridatan awwala min as-salati. Ama hapo sasa ndio hapajafaridishwa ibada yoyote ya mwanzo kabisa kama ilivyobalishwa, kama kufaridishwa ibada ya sala. Ya sala ndio ya mwanzo, lakini baada ya tauhid. Thumma qala, kisha akasema, fajala awwala faridatan, akaifanya kwamba faradhi ya mwanzo ni ibada ya mwanzo kulazimishwa, ibada ya mwanzo kufaridhishwa. Awwala faridatan nasaha bitasmiyati, faradhi ambayo nasaha iliyokuwa Allah ameitolea dalili bitasmiyati, kwa kuitaja hasa baada al-ikhlasi bil ibadati lillahi, baada ya kutakasa ibada kwa Allah, baada ya kutakaswa ibada kwa kuabudiwa Allah peke yake. As-salata, isipokuwa ibada ya mwanzo kabisa baada ya shahada ilikuwa ni ibada ya sala. Anasema kama qala tilmidhu, kama alivyosema mwanafunzi katika talamidu Shafi'i, katika wanafunzi wa Imam Shafi rahimahullah, Muhammad ibn Nasri rahimahullah, kasema kwamba wala yuftarab alaihim, na wala hapajafaridhishwa juu yao watu baada tauhidihi, baada ya kumwamini yeye Allah kwa kumwabudu yeye peke yake, wa tasdiqi birusulihi, na kuwasadikisha mitume wake, wama jaa min indihi, na kuyasadiki yale yaliyokuja kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Faridatan, hapajafaridishwa kwa wao faridatan, ibada yoyote au jambo lolote la lazima au wala mwanzo mina salati, kuliko nini? Kuliko ibada ya sala. Yani baada ya ibada shahada mbili, kilichofuatia mwanzo ni sala. Thumma qala, kisha akasema mwanafunzi huyo katika wanafunzi wa Imam Shafi rahimahullah, akasema fajaala awwala au fajuila awwalu, fajaala Allah akaifanya awwala faridatan, kwamba faradhi ya mwanzo kabisa, faradhi ya mwanzo kabisa, nasaha bitasmiyati, ambayo Allah ameitolea dalili kwa kuitaja, baada liikhlasi bilibadati lillahi, baada ya shahada, baada ya shahada, yani baada ya kuwa alla ilaha illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hiyo ndio al-ikhlas bil ibadati lillah, isipokuwa as-salata. Allah akafaridisha ibada gani? Ibada ya faradhi ya sala, ibada ya sala kwa watu.